Yeah. DJ. Sikia tangazo maalum toka kwa DJ. Nataka kusikia Arbabu, Arbabu, Arbabu. Yeah. Piga kelele Tanga. Tanga nyosha mkono hivi. Tanga nyosha mkono hivi. Kama unampenda Arbabu nyosha mkono juu. Kama unampenda Arbabu nyosha mkono juu. Asante Tanga. Wanangu wa Tanga, leo siko vizuri sana kiafya, lakini nataka kuambia kitu kimoja. Naomba mnisikilize wanangu, au sio? Hii show imenichukua muda mrefu sana kuiandaa, lakini pia changamoto nyingi ziliingia katikati ikihusiana na uchawi ambao umefanyika leo. Kuleta mvua hapa majira kama ya saa 3 hivi, ulishuka mvua kubwa. Nikasema wananijaribu, lakini dakika 5 nikaizuia ili watu wangu show iendelee. Sawa, piga kelele. Niliambia TKFM pale kwamba kama kuna mchawi ambaye anaweza athubutu kuharibu show yangu ya leo. Mama Amina, na hasira sana, na hasira sana. Sasa hii mvua haitanyesha mpaka tumalize show, sawa? Na nimeongea na serikali pale nje, nyote mnaingia na viingilio vyenu, hamuondoki mpaka hela zenu ziishe. Tusichukue muda mrefu sana kuongea. Niko na timu hapa, anaitwa Alisheria, ni mbongo movie huyu. Makofi kwake tafadhali. Unajua nimewasaidia Tanga vijana wengi sana. Vijana wote wa Tanga ambao wanashika maiki walitokana na mimi, si ndio? Alina ubishi. Kipindi hiyo nilikuwa naitwa Mbizo Foshizo. Mpaka kutoka huko mpaka Arbabu sio jambo dogo. Tangu udogo. Huyu ni bongo movie anaitwa Alisheria. Namleta mtoto mdogo huyu hapa, shangwe kwake tafadhali. Yes sir. Na huyu naye sasa namtengeneza na yeye sasa. Wakina Mapene, wakina ya Bonge la Bwana, wakina Yoram, wengi wengi nimewatengeneza. Sasa na huyu zamu yake. Tumtengeneze, tumbrandi, si ndio? Anaitwa Baisa. Sema Baisa. Hapa ni wachumba wao. Lakini hawa wasichana bado wako bikra, hawajagongwa bado. Sawa, ngoja. Anaitwa Popo. Anaitwa Fat Popo. Hichi kidada kijibikra hiki hakijaguswa bado. Ni mtupe mchukulie huko chini. Wewe. Haya. Anaitwa Feti naye. Huyu pia bikra naye vile vile. Haya. Anashoot video anaitwa Benz TV. Benz TV Online, si ndio? Haya, hawa ni security kutoka Saidi Goba. Asanteni sana wanangu. Kashmiri njoo. Nataka tuanze show, lazima nitoe shukrani kwa wadogo zangu, si ndio?
Kumkubali mtu kwenye swala la kutangaza ni mzito sana, kwa sababu najua kutangaza zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, lakini mtoto nimemkubali. Mmempitisha eh? Tumpe mkoba, nimkabidhi mikoba. Piga shangwe kwa Kashmiri. Asante sana mdogo wangu. Sasa kabla sijamleta Mbosso, nataka mfahamu kitu kimoja. Kwanza mimi mwenyewe Arbabu MB Entertainment unavyoniona hapa, kuanzia kiatu hichi mpaka traki mpaka fulana, duka moja tu Tanga ambao ndio amenivalisha. Sema Tidas Fashion. Okay, lakini pia tumezoea kuona hoteli ya Tanga Beach na tunajivunia Tanga Beach Resort na pia ni wadhamini, lakini pia kuna hoteli mpya kabisa Tanga iko hapo mitaa ya Kofi hapo, ya ghorofa kubwa kabisa inaitwa Mount Usambara Hoteli. Mnaijua hiyo hoteli? Sijui niwaambieje, iko hapo Kofi, bonge moja ya hoteli, sawa eh? Shukrani nyingine ziende Five Brothers Entertainment. Nisiwachoshe sana, nataka kumleta kwenu, nisikizeni kwa makini. Nataka kumleta kwenu. Mshamjua, anatukalishia sana watu Marekani, kwa anawapiga sana ngumi huko. Unajua Tanga tumebarikiwa vitu vingi sana. Kwanza kuwepo mimi Arbabu Entertainment ambaye ndio promoter pekee Tanzania nzima. Sasa hivi namleta kwenu kwenye stage kwa heshima kubwa. Piga shangwe kwao. Piga shangwe kwao. Tanga. Piga shangwe kwa Hassan Mwakinyo. Mwakinyo. Kama Rais John Pombe Magufuli anamkubali ujamaa, kwa nini mimi Arbabu Entertainment nisimkubali? Piga shangwe kwa Mwakinyo tafadhali. Yaani ukileta ujeuri na kula ngumi hapa ndani. Sasa namkabidhi kipaza awasalimie wa Tanzania.
Mambo vipi jamani? Bwana, mambo vipi? Sina mambo mengi ya kusema. Mimi nimealikwa na ndugu yangu Arbabu, nimeupokea mwaliko huu kwa sababu mimi ni mtoto wa Tanga na support wana Tanga kwa kila wanachokifanya, wanaimba, wanacheza, wanafanya kila kitu, kwa sababu mimi ni mtoto wa Tanga. Kwa hiyo nimekuja kusupport show siku ya leo, nimekuja kumsupport msanii wangu Black kutoka mtaani kwangu Makorora, nimekuja kuwakilisha. Lakini pia mabondia wako wengi Tanzania, ila mimi ndio bondia pekee ninayeshinda nje ya Tanzania. Hilo lazima mkubali. Samahani kama nitakuwa nakwaza wengi wenu, kwa sababu kila mtu ana ruksa chaguo lake, lakini lazima mkubali kwa Tanga Makorora ndio kitovu cha ngumi. Sio bwana. Sina mengi ya kusema, nimshukuru sana Arbabu, niwashukuru SportPesa Tanzania kwa kuniwezesha, nishukuru ndugu zangu wote kwa kuwepo hapa kuja kumsupport ndugu yetu Arbabu. Asanteni sana.
Piga shangwe kwa Mwakinyo. Yes. Yes. Hapa hapa. Hapa hapa bwana. Tanga tusikilizane. Nina furaha kubwa sana. Mwanangu Mwakinyo muda mrefu hatujaonana, namuona tu kwenye TV akiwapiga watu ngumi. Sasa nitakuwa mchoyo wa fadhila na mimi kama siku moja stand up pambano la ngumi. Mko tayari siku moja tumwangalie pambano la ngumi Tanga? Kama mko tayari Tanga, piga kelele. Mwakinyo, siku moja lazima urudishe heshima nyumbani.
Tumchukue mzungu mmoja huko Marekani tuje tumpige ngumi nyingi sana hapa Mkwakwani. Hao watu wote wanataka iwe hivyo. Wa Mbosso. Sawa. Huyu ndio meneja wake Mbosso, anaitwa Sandra. Anakuja kuniambia kwamba Mbosso yuko tayari kuanza show. Kapumzike meneja.